Zilipamba moto, zilikuwa za kukata na shoka. Miaka 58 ya uhuru ya madaraka hapa nchini Kenya. Asante sana. Tukisonga mbele, mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta alionyesha moyo wa maridhiano wakati wa sherehe za sikukuu ya Madaraka zilizoandaliwa leo katika kaunti ya Kisumu. Rais Kenyatta alikiuka mpangilio na kumwalika kiongozi wa upinzani Raila Odinga ambaye alikuwa ameachwa nje ya ratiba ya kutoa hotuba yake.
Sherehe za 58 za siku kuu ya Madaraka zilizoandaliwa leo mjini Kisumu zitakumbukwa kama moja ya hafla chache za kitaifa ambapo kiongozi wa nchi alikwenda kinyume cha mpango rasmi. Kulingana na mpango wa leo, gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o, ambaye kaunti yake ilikuwa ikiandaa sherehe hizo, alitarajiwa kutoa hotuba yake ya makaribisho kisha mwalike naibu rais William Ruto ambaye alitoa hotuba fupi na kumkaribisha Rais Uhuru Kenyatta.
Excellency, it is now my very humble duty to request His Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Honorable Uhuru Kenyatta, to make his statement and continue the program from there.
Lakini badala ya kutoa hotuba yake rasmi ya siku kuu ya Madaraka, Rais Uhuru Kenyatta aliamua kubadilisha mpangilio na kumwalika kiongozi wa ODM Raila Odinga mwenzake kwenye mkataba wa maridhiano ili kutoa hotuba yake.
Sasa leo nitavunja protocol kidogo, mtanisamehe. Ningependa mbele ya niseme yale ambaye niko naye, nimualike ndugu yangu Raila Amolo Odinga, Jakom, awasalimie na awapatie salamu zake za madaraka. Karibu ndugu yangu.
Haya.
Na kisha akamkaribisha waziri wa maji wa Afrika Kusini Lindiwe Sisulu na rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ambaye alialikwa kuwa mgeni wa heshima kwenye sherehe hizo kutoa hotuba zao. Kwa kawaida, naibu rais anatarajiwa kumwalika rais kuhutubia taifa na hafla inakamilika. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng Ouma.